Mwandagasia.
Naam, mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
Ehe, sasa sijui ndio kuchanganyikiwa kwenyewe, sijui ndio kufanyaje, lakini sasa mi naomba uniambie, maana inaonekana Putin asipokuwa makini, huyu Zelensky tunaona ameanza kufanya fujo, ameanza kufanya ya kwake huko, kuna mikoa ameanza kuivamia huko.
Ndiyo.
Sasa sijui hii inaleta picha gani? Je, ni hasira baada ya kuipoteza Atmovoski au ni nini hasa? Maana nakumbuka kwenye makala fulani ukasema Zelensky amechanganyikiwa kama punda aliyevutishwa bangi kupitia pua.
Sasa wewe unachanganyikiwaje kiasi hicho?
Sasa ni nini hasa? Maana au ni kile ulichosema Putin nani Urusi ameanza kupigwa mbavuni. Sasa asipokuwa makini, je, hauoni kuwa tena tutaanza kuongea mambo mengine kuwa Urusi tena ameanza kupoteza tena?
Tuliwahi kusema siku moja ya kwamba naona Vladimir Putin amekuwa ni mpole sana.
Ehe.
Wanaomzungumzia Vladimir Putin kama ni kiongozi mbabe, ni kiongozi katili, hafai kuwepo duniani, anafaa kuondolewa madarakani, sikaua watu wengi sana.
Eh.
Mimi naona sio mbabe.
Ndiyo. Yeah.
Mimi naona Vladimir Putin ni mwema sana, ni mwema sana.
Ndiyo.
Nilikuwa najaribu kufikiria katika viongozi ambao pengine walipaswa kunyongwa leo, lakini katika listi sijamuona Vladimir Putin.
Umemuona nani anayefaa kunyongwa?
Katika viongozi ambao ningekuwa na uwezo ningependa watundikwe leo, yani wanyongwe mpaka tuone wamekojoa.
Aha.
Tuone wamekojoa kabisa, lakini sasa Mwakilembe sijaona list ya pale ya Vladimir Putin.
Eh.
Urusi wiki iliyopita Mwakilembe walitoa idadi ya watu 500 duniani ambao wanatakiwa wakamatwe, watu 500 duniani,
Mhm. Akiwemo Obama.
akiwemo Barack Obama mwenyewe, akiwemo George W.
Eh.
Bush mwenyewe, akiwemo mpaka nadhani si ni mtunza hazina yule Mwakilembe, si ndo mkurugenzi wa IMF, Benki ya Dunia nadhani, naye alikuwemo mle ndani, akiwemo mpaka nani yule jaji aliyetoa hukumu ya Vladimir Putin akamatwe, naye alikuwemo mle ndani, na alikuwemo mpaka aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres, naye alikuwemo mle ndani.
Mhm. Eh. Hello. Mhm.
Lakini baadaye nani mzee wetu yule Tayyip Erdogan akasema sasa Putin hapo umepitiliza.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wewe mzee wa watu nampeleka wapi? Huyu kateuliwa tu.
Akamwombea msamaha.
Akamwombea msamaha akatoka kwenye listi.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu 500 Mwakilembe wanatakiwa wakamatwe watakapotembelea mataifa ya BRICS, wanachama wa BRICS.
Mhm. Lakini
Mwakilembe, nimeona pia taarifa zimekuja kwamba, lakini naomba nisizungumzie hizo.
ngoja ngoja kidogo hapo hapo. Kuna taarifa kuwa pamoja na vikwazo wao watu 500 waliowekewa ni pia ni pamoja na jumba la kifahari la Barack Obama alilokuwa amelijenga Venezuela na lenyewe limetaifishwa.
Ndio.
Sasa imekuwaje kuwaje wao wameenda kutaifisha nyumba ya Barack Obama huko Venezuela?
Barack Obama anashutumiwa kwa kesi nyingi sana.
Okay.
Anashutumiwa kwa vita vya Syria,
Mhm.
anashutumiwa kwa vita vya Libya,
Ndio.
anashutumiwa kwa vita vya Mashariki ya Kati, Palestina na Israel, anashutumiwa kwa kuchochea mgogoro wa Korea Kaskazini, anashutumiwa kwa kushindwa kusimamia vizuri mkataba wa nyuklia kati ya Marekani na Irani, anashutumiwa kwa kumwekea vikwazo Urusi mwaka 2014 baada ya Urusi kuchukua Crimea.
Eh. Barack Obama huyo. Mhm. Mm. Okay.
Anashutumiwa kwa mauaji mbalimbali duniani kwamba yule ni mnafiki, hana lolote, japo alipewa tuzo ya Nobel, tuzo ya amani, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Kwa yule naye anatakiwa akamatwe.
Tuzo ya amani Obama anapewa.
Alipewa tuzo ya amani Obama eti.
Hatari kweli.
Kwa hiyo Mwakilembe, sio malizo tu, hata ninavyoongea na wewe jana bunge la Crimea
Ehe.
ilipiga kura ya kwamba mali zote za mtu yoyote ambazo zilikuwa pale pale Crimea pale.
Mm. Ndio.
Pamoja na ghorofa moja la mke wa rais wa Ukraine.
Oh, okay.
Na mali za Zelensky mwenyewe
Eh, sawa.
zote zimekamatwa, zimetaifishwa, na pesa hizo zitaenda kwa ajili ya kutoa huduma huko upande wa vita.
Eh, eh.
Okay.
Kwa hiyo Mwakilembe, swali lako umeuliza kwamba kwa nini Zelensky ikabidi, yani msomaji unasema akosi kutapatapa, ndugu yangu.
Ndio.
Na mimi nikwambia kitu kimoja kwamba sio yeye tu anayehangaika, wanaohangaika ni wengi.
Mhm.
Marekani mwenyewe anahangaika sasa hivi kwa sababu ule mgogoro, lengo kubwa, lengo alishazungumza Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, huyu rais mwehu, ya kwamba Urusi anatakiwa ashindwe kwenye vita hivi.
Mhm. Eh. Eh.
Na akasema kwamba Urusi akishinda vita ni hatari duniani.
Ndio. Eh.
Sasa akashinda, wote wanahangaika wajui waanzie wapi.
Mhm.
Nimesikia matukio zaidi ya matano mimi ya Zelensky.
Mhm.
Taarifa za mwanzo kabisa, waliovamia Belgorod, kilomita 80 kutoka Kherson, kutoka Kiev, walisema wao ni waasi wanaoipinga Urusi.
Eh.
Kuna waasi Urusi?
Hapo sasa.
Kuna waasi gani nchini Urusi? Imekuwa Sudani ile.
Na hiyo taarifa niliona Al Jazeera nikashangaa sasa, kivipi wanawaita anti Russia, anti Putin sijui nini.
Sasa wewe unajiuliza kuna waasi Urusi?
Ndo hapo sasa.
Imekuwa Sudani ile. Umeona? Au imekuwa Kongo?
Mhm.
Au imekuwa Ethiopia ama Nigeria?
Mhm.
Waasi wa wapi? Kwa ni vijana ambao aliwaandaa, kwa sababu baada ya kukamatwa, na alisema hivi Dmitry Medvedev,
Ehe.
watu wote waliohusika na mchakato huo wote msimkamate hata mmoja, waueni wote.
Eh. Okay.
Waueni wote, hatuhitaji wafungwa. Waueni wote, hatuhitaji wafungwa.
Mhm. Mhm.
Yaani kwa na hasa mtu mpe mpaka haki ya kuwa mfungwa.
Ehe.
Unampaje haki mtu ya kuwa mfungwa, mtu ambaye ni mvamiaji,
Gaidi.
gaidi, tena katumwa, unampa haki ya nini?
Eh. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe wameuawa wote,
Ndio.
walikuwa 250, wameuawa wote.
Eh.
Na baadhi ya magari ambayo waliyatumia Mwakilembe ni magari ya Marekani.
Okay.
Silaha walizotumia ni silaha za Marekani.
Eh.
Yaani kila kitu cha Marekani.
Ndio.
Na wale wakina wanasema kwamba oh, sisi bwana tuhusiki. Nikasema ni lini Marekani alisema yeye anahusika?
Mm. Hajawahi kukiri.
Ni lini Marekani anasema yeye alihusika?
Hamna.
Lini, wapi? Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba magari yaliyotumika kuvamia Belgorod ni magari ya Marekani.
Aha.
Kwa hiyo Zelensky anahangaika, amejaribu kuvamia kuingia Moscow, imeshindikana usiku wa kuamkia leo.
Mm.
Kajaribu kuingia Crimea, imeshindikana. Kuna meli mbili zilitumwa ziende zikashambulie fliti moja ya Urusi, Bahari Nyeusi, zimeshambuliwa vibaya mno, imeshindikana.
Mhm.
Ameuna kutuma magaidi. Kwa sasa hivi hajui aanzie wapi, yaani hajui aende Zaporizhzhia, hajui aende Kherson, hajui arudi Bakhmut, hajui aende wapi, yaani hajui aingie wapi, hajui aingie chooni, yaani hajui cha kufanya, amechanganyikiwa sio kidogo Mwakilembe.
Mm.
Ana hali mbaya.
Mm.
Amepewa kila kitu na wale jamaa wakina Austin, wale wakina Antony Blinken, wale wakina Bala, wakina Joe Biden, hawa walisema kwamba tumekupa kila kitu, tunataka kuona Zelensky unafanikiwa.
Eh. Eh.
Sasa sijui atafanikiwa wapi? Sijui atatoboa kweli, wanasema wanazengo labda atoboe maboksi, lakini imeshindikana.
Ehe.
Imeshindikana sio kidogo.
Mm.
Kwa Mwakilembe kutapatapa hivyo ni jambo la kawaida, kwa sababu mipango yao imefeli.
Eh.
Ndio maana tulisema siku moja kwamba Zelensky anahangaika duniani kuchangisha michango, utasikia na harusi ya mpwa wake, wakati wenzake huku wanapigwa vibaya mno, maeneo yanachukuliwa.
Mhm. Mm. Eh.
Tukasema kwamba there must be someone to give orders in the country.
Ya, ni kweli.
Haiwezekani rais anazunguka zunguka tu, anazurura zurura tu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm.
There must be always somebody or someone somewhere to give orders in the country.
Yeah.
Na tukasema vita ni mikakati, vita ni mission. Kwenye vita lazima uwe na vision na mission.
Aha.
Sasa ukiona vita kama kipofu, kama huna akili timamu, utapigwa paka kusikojulikana.
Mm. Mm.
Sasa hivi Zelensky hatujui sasa ataenda wapi, ataenda Odessa
Kufanya nini?
au ataenda Zaporizhzhia au ataenda wapi?
Aha.
Ndio maana mwisho wa siku sana anajaribu kuingia Urusi. Urusi haingiliki.
Eh.
Urusi haingiliki, unaingiaje Urusi, nchi ambayo haingiliki? Unaingiaje pale? Unatuma sasa wewe unatuma wauni tu umeokota mtaani huko na waita waasi.
Eh, eh.
Wanapigwa kama mbwa koko.
Eti waasi wa Urusi.
Kipigo cha mbwa.
Ndio sema Mwakilembe wamesababisha hasara kubwa sana basi tu.
Aha.
Yani kama kuingia walijitahidi, wameingia vizuri.
Ah.
Masaa 36 wanapambana tu.
Eh, eh.
Wameingia vizuri sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba mfamaji tutapata hapa. Zelensky nadhani akae vizuri na ndugu zake wa Marekani, na Ufaransa na Uingereza.
Ndiyo. Mhm.
Wakae vizuri, wajadili, wapange mikakati ambayo inaeleweka.
Mm, mm.
Tunataka kuona Zelensky anapigana mpaka mwisho.
Yeah.
Wakishindwa wamnyonge.
Aha.
Wakishindwa wamnyonge Mwakilembe. Wakishindwa mimi sina, wamnyonge tu.
Eh, eh.
Kwa sababu Zelensky ndio anayeyumbisha hii dunia, hana mipango yote ile.
Ndiyo.
Mipango ambayo tumeishuhudia hii wiki ni mipango ya kitoto.
Juzi nimeona
Unaenda
ameenda kwenye makaburi yale mengi ambayo wanajeshi wamekufa. Alafu akajiselfie pale, yaani yeye yuko mbele ya makaburi amejiselfie anatabasamu. Ndo nikakumbuka ile kauli yako ya nafikiri bangi amevutia puani huyu, amevutishwa bangi.
Sasa kama huyo atakuwa amevunjwa banki tena ile ya Colombia. Sio bangi ya Jamaica. Maana yule jamaa naye nasikia ana kashfa ya kwamba huwa anakula unga.
Eh, ni kweli.
Kutoka ni bangi ile ya Colombia. Lakini ni Myahudi gani hauna mikakati?
Ehe.
Tunafahamu Wayahudi wewe wanaojiweza, Wayahudi na kumbe sio Wayahudi wote wanaojiweza.
Ah, Wayahudi wengine hewa.
Myahudi gani Mwakilembe unakuwa mshenzi mshenzi mjinga hivyo una mikakati?
Eh, eh.
Baada ya kuona Bakhmut imekwenda, rudi no, njoo Zaporizhzhia.
Eh. Ndiyo.
Bakhmut imekwenda, rudi njoo Kherson.
Ehe.
Bakhmut imekwenda, anza jipange upya, ingia tena fronti.
Mhm.
Jaribu ingia fronti, pambana.
Ndiyo.
Anasema hana ndege za kivita. Anasema mi ndege hana.
Eh.
Mara silaha zetu si hazitoshi.
Ehe.
Mara vifaru vimefanyaje? Pitisha vifaru sasa, sababu wewe unaomba vifaru wote nchi imeharibiwa.
Ndiyo.
Unaomba vifaru wote wenzako wamechimba matrenches, unaambiwa kama hiyo Zaporizhzhia huko na hakupitiki.
Mm, mm.
Wamechimba mashimo ya kufa mtu, matrenches ya kufa mtu, utapitaje?
Yeah. Mm.
Unaingilia wapi?
Mhm.
Ukienda Kherson huko hakupitiki, wamechimba matrenches ya kufa mtu, unapita unaingilia wapi? Wewe mchawi au?
Ehe.
Kwa hiyo mpaka na mbola mbola tunajaribu kufanya ugaidi.
Ndiyo.
Na ndio maana Mwakilembe alikwambia siku moja kwamba Marekani akishindwa vita huwa anaunda magaidi.
Ehe. Ehe. Ni kweli.
Tumefahamu, tumeona katika historia, sio leo wala jana.
Aha.
Akishindwa vita huwa anaunda magaidi.
Mhm.
Mwakilembe bwana, mimi yangu ni hayo.
Ndiyo.
Taarifa fupi kwa uchache ni hayo.
Mhm.
Anasema kiongozi mpumbavu huwa anaonea watu sana, au kiongozi aliyekosa maarifa huwa anaonea watu sana.
Ni kweli. Ehe. Ndiyo.
Tuliwaambia watu mwanzoni kabisa, huyu bwana ana akili gani?
Eh, eh.
Mbona amewatoa wananchi wake kafara?
Ni kweli.
Kwa sababu kwenda kuingia vita na Urusi ni sana kuwatoa na wenzao kafara.
Ndiyo.
Unajua vita hutashinda, unapeleka watu wafe. Ana akili gani?
Na wanauawa sio kidogo.
Na wanauawa sio kidogo. Mimi nafahamu kwamba hata wanaomlinda wenyewe ni wajinga tu, kwa sababu wewe unaona wanatakiwa apigwe chuma any time.
Ehe. Sasa swali hapo hapo kidogo.
Ndiyo Mwakilembe,
Ni nini hasa Urusi anachochelewesha kumuondoa huyu jamaa?
huruma nadhani tu basi tu.
Ndo huyo sasa wanasema ni gaidi, lakini mtu ana huruma kiasi hicho.
Huruma tu basi, lakini ni huruma tu na ile aibu ya dunia, ngoja tumwache tu, sababu kumuua rais asije akavaa mambo yale yale ya Marekani kumuua Muammar Gaddafi au kumuua Saddam Hussein au kuwaua watu wa kuwapindua akina Kwame Nkrumah, Thomas Noel Sankara.
Ehe. Ndiyo. Eh, eh. Mhm. Ndiyo.
Sasa mbona lazima ngoja tu, ngoja amchukulie hizi tu, asije na yeye akaingia katika ile laana ya kumuondoa kiongozi aliyechaguliwa na watu madarakani.
Mm, mm. Mhm. Mhm.
Kwa ngoja amwache tu afe taratibu taratibu.
Eh.
Lakini ingekuwa Urusi ndio Marekani, hali ingekuwaje?
Ah, Zelensky zamani.
Ile nafasi ambayo Urusi alikuwa nayo sasa hivi ya kwamba eti kuna mjinga mmoja kavamia paka kaingia paka kwenye majimbo yake, unasema hali sasa hivi ingekuwaje?
Mhm. Eh.
Ndio tofauti kati ya Urusi na Marekani, kwamba Urusi ni watu wa Mungu afu Marekani ni watu wa mashetani.
Aha. Ndiyo. Ehe.
Alisema Minister Louis Farrakhan mwaka 1996 ya kwamba America is the synagogue of Satan.
Eh. Mhm.
Is a synagogue of Satan. Ni makao makuu, ni nyumbani kabisa, ni hekalu la shetani kule.
Mm. Mm, mm.
Kuna mwandishi mmoja wa mashairi miaka ya nyuma alisema kwamba America is the beautiful cesspool.
Mhm. Mhm.
Cesspool ni kama mfano wa dustbin ambayo kwa nje ni nzuri, ndani imejaa takataka, au mfano wa swimming pool ambao kwa juu maji yake ni mazuri sana, kumbe ni machafu.
Eh. Aha.
Sasa wewe Mwakilembe, ile nafasi ambayo Urusi angekuwa nayo kwa jinsi ambavyo anavyochokonolewa chokonolewa hivyo, ingekuwaje?
Eh. Ah,
KGB wako busy usiku na mchana walali kuzima ugaidi.
eh.
Nani angetaka asumbuke kwa upumbavu huo, wakati kiongozi anayefanyao yupo?
Hamna. Mhm.
Wameshatuma watu kwenda kumnyonga.
Kabisa.
Ila ningekuwa mimi kama ndo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, ningekuwa ni mimi Mwakilembe na kwamba hivi ningeshaanza operation ya mwisho kabisa.
Mhm.
Operation inaitwa, ningeipa jina la The Dead Body. Ningeipa jina operation ya The Dead Body.
Uh-huh.
The Night of the Broken Mirror.
Eh.
Hiyo ingeanzia Moscow mpaka Kiev.
Eh, eh.
Kwenda kuwanyosha na kumeza mchezo kabisa, ningekuwa mimi.
Mhm.
Upole ukizidi sana ni ujinga.
Kabisa.
Kwa jinsi ambavyo unavyoona Putin anavyo nani Zelensky anavyomchora chokora Putin ni ujinga unafanyika pale.
Mhm.
Kwa nini wasimalizane na hiyo Kiev yote hiyo?
Ndio.
What are they waiting for? Tumechoka kuona ujinga ujinga unaendelea hapa duniani.
Eh, eh.
Michezo ambayo anaicheza Zelensky ni michezo ya kitoto sana ambayo sikuitegemea mimi Mwakilembe.
Uh-huh.
Na dunia inashangaa what is happening.
Eh, eh.
What is happening? Dunia inashangaa kabisa.
Mhm.
Kwamba Urusi huyu mbona sasa inafika stage anadharaulika kiasi hicho.
Mm.
Operation mpya ianzishwe, atenge wanajeshi 150,000 160,000 waingie fronti.
Mhm.
Twende moja kwa moja mpaka Kivu, chocho tu chocho, do to do, yani ni chuma kwa chuma, tuwanyoosha manyang'ao mpaka Kivu, tupindue serikali, atakayebaki abaki, ambaye abaki aondoke.
Mm. Yeah.
Maana mchezo ni kwamba wanaingia sasa, wanavamia.
Ehe.
Hawawezi kuacha leo wala kesho.
Uh-huh.
Ndio maana nikasema Urusi anapewa zambavu, hizo ni zambavu Mwakilembe.
Eh, eh.
Zambavu pia zinauma.
Uh-huh.
Zambavu pia zinauma. Sasa zambavu ndo hazitakiwi.
Eh.
Mimi Mwakilembe yangu ni hayo bwana.
Mimi nikushukuru sana.
Na asante sana.
Aya, nakushukuru ndugu yangu.
Haya.